Kienda si anakuja na ball, then you should una step mguu your strongest foot mbele.
Aha. Kama mguu yako ni left,
You're strong. And you're strong alafu Na shoulder.
Na shoulder. Unaenda kutumia.
So then una engage the shoulder, then a good tackle haitakani umwache anguke peke yake. That one itakuwa tena umemu. There's how we call, tunaita aje, kumdump.
So huwa naona rugby huwa mna, for example, you stand with this, stand you there, so unaona mnakaa hivi.
Ama shoulder charge.
So mkikaa una facing your opponent. So unajua kwa mfano kama hiyo kuscramble, hiyo scramble. Au unataka kutackle hiyo player, kwa mfano tuseme yule ni player deadly na nyinyi mna defend opponent asiende kufunga. Una mread aje mind yake?
Unaangalia hips hapa.
Hips, eh.
Unaona ukiread hips, ukimwangalia juu kuna hiyo kuku step ile yenye utashika dede. So Hiyo, unashika
Yeti dede.
Atakustep na
step aende. So unaangalia hip movement yake ndio itakuonyesha kwenye anaenda.
Inasonga.
So wakati
So that is why una focus kwa hips zake akikuja, unaona venye the change of the hips ndio zinakudirect anaenda wapi. So what you do ndio before nini, step your strongest foot nini shoulder, u engage, then urap uende na ye chini.
Ah, so the question is, how do you get penalty now? Okay, mtu, how do you get penalty? Kwa mfano team yako imepata penalty. How do you get penalty?
For example,
Especially for sevens and 15. 15 pia inakuanga na penalty.
Kila nini.
So how do you get Ah, how do you get penalty?
Those are the same.
Si huyu ni teammate wangu. Akona ball.
Fika, pia unaweza simama, si kama mic inaweza anguka chini, unaweza umevaa sawa. So how do you get penalty? Hiyo ni player na kama you can also be explaining bila shaka. So how do you get a penalty?
Yeye ndio opponent anakam. Nikikuja ni mtackle hivi ni pena.
Bora hii imepita.
Bora imepita hivi na juu ama imepita hivi.
High tackle. There are so many high tackle. Then kuna huyu venye ako, there are so many hata tuwezi maliza tukiexplain, but another one, huyu mwenye ako na ball, hii ball tunaweza ilose. Huyu tuseme amtackle aende chini. Unaona
Ah, bila shaka tukusikie, acha tutakusikia tu hivi. Ah, okay.
Huyu akimtackle aende chini, huyu akifika chini hana business yote na hii mpira.
Ama naweza enda chini.
Inatakana aiachilie.
Nikienda chini.
Ndio, Inatakana aiachilie. So player, mimi kama supporter, kama sijafika hapo, natakana aiachilie, anyone else aichukue. So huyu akifika chini akose kurelease hii ball, akwamilie.
Nikwamilie.
That is holding on to hii ball watafuatia huko.
Referee ataita penalty.
So hiyo ni penalty.
So there are so many.
Okay, niruhusu huyu akae chini kwa sababu mic yake kidogo tu tumetaka chini. So nataka huyu was explain to us. Nataka tukimaliza show nataka huyu explain. Kwa sevens sprinter. Kwa Rizijana ni sprinter, si ndio? Ama kina Omanyala ni sprinter.
Winger.
Au ni winger.
Winger, winger.
Sprinter ni kukimbia 100 meters. Winger sasa. Winger ukishika ball, style ya kushika hiyo ball ni gani? Ukiexplain camera ndio I think si kama itakuwa na ndio hii hapa. Ndio watu tuone. Unaweza songa nyuma pale. Hapo iko sawa? Sasa kama winger unashikaje hiyo ball?
Winger ukishapewa ball, si huku ndio mwisho wa line. Na maybe my opponents wako hii side wanakam. Ukishapewa hii ball, si opponents wako hii side. Usikimbie kai ball iko hapa hivi. Iweke mbali na opponents.
Ah, ndio naonanga anatoa huku anaweka huku.
Away from the Yeah, away from the Opponent.
Speed sana. Open.
Alafu sasa hii mkono itakuwa free, unaweza mpiga Something.
Tackle.
Hand off. Yes.
Tackle ni mwenye hana tu ball ndio anaweza tackle.
Tackle ni opponent ndio.
Unaweza fight nayo hata kama utafika kwa try box, at least unaweza offload, ama si maybe sasa si opponents wamekufikia na teammates wako wanakuja, ni haraka kuweka ruck kushinda hii side wanaweza kugonga hata uknock on, na ukiknock on ball inakuwa ya hao, inakuwa scrum.
Unaweza
Safi, tuongelee kuhusiana na ball na hapa imeandikwa mnaweza kiti chini na asante sana. Tuanze na wewe Kemunto, tunapomalizia. Ni game gani ulienda ukacheza mpaka leo unakumbuka?
Yeah, tumecheza.